Karibu katika chaneli yetu ya Faraja Euphrase. Leo naomba nikuoneshe namna ya kuwa na email zaidi ya moja katika simu janja yako. Wakati mwingine unaweza kuwa na email moja au mbili na zote unataka unazitumia kwa wakati mmoja. Katika simu yako una uwezo wa kuziweka zote katika simu yako na ukawa unazitumia zote kwa pamoja katika simu yako. Kwa kuna inategemea tu kwa muda gani unataka kutumia email gani, kwa hiyo unaenda tu na switch then unakuwa unatumia email. Au inawezekana wewe simu yako labda umepoteza, sasa unataka kupata taarifa zako za kwenye email yako kwa kuazima simu ya mtu mwingine. Kwa unaweza kuazima simu ya mtu mwingine ukaingia ukaongeza email yako na ukaweza kuitumia, afu baadaye ukaiondoa. Sasa leo nataka nikuonyeshe sasa, nenda kafungue ile Gmail app. Unaweza kai search up Gmail app ambayo ni hii hapa, inaitwa Gmail, kwa sababu smartphone nyingi zinatumia email ya Gmail ambayo ni inaandikwa @gmail.com, sio Yahoo. Kwa hiyo utasearch hiyo Gmail app, utaifungua. Ukishafungua, ikifunguka kama hivi, sasa hapa ndo inbox, hii ndo inbox yangu. Sasa kujua email gani inatumika, ukiona hapa juu kulia kuna icon ya picha ambayo inaonyesha ni icon ya email ambayo ipo. Nimeweka picha ndio maana inaonekana kuna picha, lakini wewe kama hujaweka picha itaonekana herufi ya kwanza jina lako. Kama naitwa Faraja, kama ningekuwa sijaweka picha ingekuwa inaonekana F. Kwa hiyo ukibonyeza hapa katika hii icon utaona inafunguka kama hivi Google, alafu email ambayo ndio inatumika kwa wakati huu ambayo ni ndio default account, the default ambayo ni Google account inaitwa Faraja Euphrase au email yake ni farajaeuphrase@gmail.com. Lakini ukiangalia tena kwa chini hapa kuna email nyingine ninayo ya DFIT, nina email nyingine ya Kibere Sekondari, nina email nyingine ya Bryce Euphrase, na email nyingine hii hapa. Kwa hiyo hizi zote nazitumia kwa wakati mmoja katika simu yangu. Sasa ni namna gani ya kuongeza email nyingine? Ukitaka kuongeza email nyingine, nenda hapa katika hii add another account. Bonyeza hiyo add another account. Kwa hiyo utabonyeza hapo add another account. Ni aina gani ya account unaongeza? Ni Google, ni Outlook au Hotmail, ni Yahoo au ni aina nyingine? Sasa tunataka tuongeze Google account kwa sababu smartphone zinatumia Google account ambayo ni ile Gmail @gmail.com na wala sio hiyo at Yahoo. Kwa hiyo tunaongeza Google account, utabonyeza hapo kwenye Google. Ukishabonyeza hapo, kama simu ina password au simu ina pattern, basi utabidi uweke pattern. Mimi nitaweka fingerprint, kwa hiyo itafungua, kwa sababu inawezekana simu sio ya kwake, mtu anataka kuingia kwenye email, ndio maana nakuwekea uweke kidole gumba, uweke pattern ili kuhakikisha kwamba ni wewe unayeongeza hiyo account, ni mmiliki wa husika wa hiyo simu. Kwa hiyo utaandika sasa email ambayo nataka kuiongeza hapa. Mfano nataka niongeze email nyingine inaitwa euphrasefaraja@gmail.com. Hiyo ni email yangu nyingine ambayo nataka niongeze. Nikishaandika hapo email address yake, nitakuja nibonyeze hapa. Hii ni email ambayo sasa unakuwa nayo ambayo tayari ushai kuifungua kwenye simu yako. Nitaonyesha video nyingine ya namna ya kufungua email. Kwa hiyo utabonyeza next, hakikisha unajua email account yako na unajua password yake inayotumika. Kwa hiyo bonyeza next. Bonyeza next hapa. Ukibonyeza next itakuja hivi ili uweze kuandika password. Hapa andika password yako. Mimi nitaandika hapa ya kwangu. Ukishaandika bonyeza tena next. Niambie nimekosea. Hakikisha unaandika ile ambayo inahusika. Hakikisha unakumbuka password yako. Kama ukumbuki hutaweza kuingia kwenye hiyo email.
Hapo nimekumbuka imeweza kuingia, imefika hadi hapa sasa. Agree, bonyeza hapa I agree. Kwa hiyo hadi hapo sasa tayari unaona nimerudi katika inbox ya ile default email yangu. Maana yake ni kwamba tayari hiyo email imeshaongezeka hapo. Kwa hiyo ukitaka kuangalia sasa hiyo email kama tayari ipo, nenda kabonyeze pale tena katika hii icon pale juu upande wa kulia juu kabisa, bonyeza hapo, utakuja uone ile email ambayo tumeiongeza, ambayo ndio hii hapa inakuja na kama Faraja Euphrase, lakini yenyewe ni euphrasefaraja@gmail.com. Kwa hivi ndivyo ambavyo unaweza ukaongeza. Lakini ukitaka kuiondoa hii email ambayo umeiongeza, au unataka kuondoa email yoyote, kwa sababu inawezekana umeazima simu ya mtu alafu ndo umeweka hii email yako. Sasa haitakiwi ibaki, kwa sababu ikibaki kwa hivi manake muda mwingine anaweza naye akaitumia. Sasa anaweza akaitumia vibaya, au taarifa zako ataweza kuzisoma ambazo utakuwa unatumia. Kwa hiyo mara baada tu ya kuweka email, kama utakuwa uliazima simu ya mtu, inabidi baadaye uiondoe ili asiweze kuitumia yeye na asiweze kupata taarifa zako. Kwa hiyo nenda hapa katika hii manage account on this device, bonyeza hapo ili uweze kuiondoa. Ukishafika hapo bonyeza fuata ile email ambayo ni ya kwako ambayo uliongeza, ambayo ni hii hapa euphrasefaraja@gmail.com, then utaiclick hiyo, then utakuja hapa remove account. Kwa hiyo mimi sitaki ku remove kwa sababu ni email yangu, kwa hiyo siwezi kuiondoa, nitaiacha na nitaendelea kuitumia. Kwa hiyo ukishabonyeza hapo remove account itakuwa imeondoka. Ngoja ni remove afu nitaiongeza tena. Kwa hiyo bonyeza remove, itakuuliza remove account. Remove this account will delete all of its message, contact and other data from the phone. Kwa hiyo ukiondoa email itakuwa imefuta zile taarifa zako zile ambazo zilikuwa zimekuja katika simu kulingana na email yako kwamba ina taarifa gani. Mfano huwa tuna save majina kwenye email account. Kwa hiyo yale majina ya simu yatakuwa yamekuja pia kwenye simu, lakini unapoondoa hii account ni kwamba yale majina yako ambayo ulikuwa una save kule yataondoka, kwa sababu ulikuwa unatumia, ulikuwa umeweka katika simu ambayo sio ya kwako. Kwa hiyo inawezekana ile majina ambayo sio ya kwako, sio ya miliki ya mwenye simu, inaweza kaja huku. Kwa hiyo unapoiondoa maana yake yale majina inakuwa imeondoka, kwa hiyo atakuwa amebaki na majina yake kwenye ambayo alikuwa ameyasave yeye kwenye simu yake. Kwa hiyo utabonyeza remove, then itakuwa imeondoka kama hivi. Kwa hiyo kwa sasa hivi ukiangalia hapa hiyo email haipo. Kwa hivi ndivyo ambavyo unaweza ukafanya. Asante sana kwa kusikiliza. Usisahau kusubscribe, share, comment na unaweza ukauliza swali lolote nami nitaweza kujibu hapa. Asante.